Housing KAG,
Family Worship Center,
glorifying Christ and
preaching Him to be glorified.
Welcome.
Hallelujah. We want to hear the word of God today, and I believe yule ambao Mungu amepanga, amemwandaa siku ya leo Wilson, Bwana atamtumia kama chombo ili tuweze kubarikiwa. Naomba tukusimame wote mbele za Bwana ili tuweze kumkaribisha kwa maombi. Nawe pia uandae moyo wako vizuri, usikie chakula cha kiroho bila haraka. Amen. Bila haraka you digest and receive the word. Let us pray. Father, in the name of Jesus, we thank you and bless your holy name. You are worthy to be praised and worshipped this morning, this afternoon. We thank you for your love in this church. We thank you for the far you have brought us and the far you are taking us, O Lord. We are still running with the vision of our pastor, believing that God, you will make us through at the appointed time in Jesus' name. Baba, ni asante kwa mtumishi wako ambao umeandaa siku ya leo na muombea ukaweze kumtumia kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Neema yako ikamtoshe, mpe ujasiri, mpe nguvu ya kudumu hapa katika madhabahu, nasi tukaweze kubarikiwa. Asante kwa maana umestahili na umetenda. In Jesus' name we pray. Amen. Karibu Bwana Wilson, tupigie makofi anapokaribia, kwa maana ni vizuri. Thank you, thank you. Amen.
Thank you. You may get seated. Thank you, Brother Julius. Thank you, Dan, for that well conducting. Umetuongoza vizuri na tunashukuru. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana nione kama kuna mtu ananiona. Kama unaniona vizuri nisalutieni, inue mkono. Inua tu, inua tu, inua tu. Inua tu. Thank you. Thank you. Nashukuru sana kwa sababu ya nafasi hiyo mzuri ambao Bwana Mungu wetu ametuandalia na ametutengea. Nashukuru siku ya wazee kwa sababu haijakuwa rahisi, lakini Mungu amekuwa pamoja nasi. Pia nishukuru mchungaji kwa nafasi hiyo ya kipekee ametutengea ili tukapate kuchukua hii fursa na tudumu mbele ya kanisa. Sio rahisi, bali ni neema na upendo mwingi ambaye inagharimu Bwana Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Pia nichukue fursa hiyo nishukuru ni kwa sababu ya Men Fellowship na kusema tu mimi nikuje. We have a lot of men, wengine wako talented, wengine wako na kibali, lakini wakasema la, Wilson, wewe ndio utatupea neno. Sichukuli rahisi. I salute you men. Bwana asifiwe. Nataka tushare neno kwa ufupi, neno la Mungu ambaye Mungu ametuandalia asubuhi ya leo. Na neno kuu ama the theme naweza kuwa nipee ujumbe yangu is maintaining your integrity. Maintaining your integrity ama kuboresha uadilifu wako. Tumeimba wimbo fulani hapa tukasema haijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi. Lakini kwa sababu ya neema hapa ndipo tumefika. Nashukuru sana ndugu yangu Ruben, ni kama amehubiri na ameguza uchumi wangu kidogo. So maybe mimi sasa ni kuangalia, ni kupitia pitia tu juu, lakini ndugu yangu alihubiri na itakuwa ni vizuri. So is how to maintain your integrity. Ndio tufike mahala hapa ambapo tumefika. Bwana asifiwe. Integrity. Kwanza tukianza the word integrity is the state of being honest to yourself and work towards your principles. Bwana asifiwe. Integrity is being honest to yourself and working according to your principles. Bwana asifiwe. There's no way round unaweza kuwa honest to me if you are not honest to yourself. First, you need to be honest to yourself. Bwana asifiwe. And that's what we call integrity. You need to be honest to yourself before becoming honest to your third person, ama the second person. Wewe kwanza mwenyewe. Do you believe on your own? Bwana asifiwe. Unajiamini wewe mwenyewe. You need to believe on yourself. How do you know yourself? Unajijua namna gani? Unajielewa namna gani? Kuna watu watatu ambayo mchungaji huwa anatuambia hapa, you cannot lie on. Kuna watu watatu ambao huwezi wadanganya. The first person ni Mungu. There's no way Unaweza kuwa unadanganya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu kuna vile unaweza Mungu. You need to be honest. Either is the worst or the good, you need to be honest with your God. Mtu wa pili ni shetani. Shetani anajua kama uko upande wake, he knows you are in this line. Huwezi mdanganya. And the third person, you yourself. Wewe mwenyewe unajua. If I commit sin, I knew. Dhamiri yangu tu inaniokoa, inaniambia, Wilson, you've done wrong. So the three person, you can't lie to them. So it's good that you believe yourself, be honest to yourself before you be honest to your second or that person. Hebu tufungue kitabu hapo 1 Corinthians. 1 Corinthians chapter 6. 1 Corinthians chapter 6, 19 and 20. 1 Corinthians chapter 6, verses 19 and 20. Si kama tuko hapo 1 Corinthians chapter 6 verses 19 and 20. Sikia vile Mungu anatueleza. Good. Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit, who is in you, whom you have received from God? You are not your own. Verse 20. You were bought at a price. Therefore honor God with your bodies. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inajaribu kutuhimiza hapa, hiyo verse 19. Do you not know that your bodies are temples of the Holy Spirit, who is in you? You have received from God. You are not your own. Bwana asifiwe. You are not your own. Hapo ndio nataka uunderline. Wewe si wewe binafsi, lakini wewe ni Mungu. Wewe ni wa Mungu ambaye Mungu yumo ndani yako. So you need to be holy as the God who is in you is holy. Bwana asifiwe. For you to complete that statement, you need to be holy as the God who is in you is holy. Mungu ambaye yuko ndani yetu. You are bought at a price. Therefore honor God with your bodies. Bwana asifiwe. Wokovu ambao tulipokea. Some may say ati wokovu tulipokea kwa bure. La hasha. Siendangi na hiyo statement. Our salvation costs. Bwana asifiwe. And it costs the precious bloodshed. Bwana asifiwe. Damu ya dhamana iliyomweka msalabani. Ndiposa tupokee huu wokovu, iligharimu damu ya dhamana, damu ya mwana wa Yesu Kristo ambaye aliyekuwa hana dhambi yoyote, lakini akasema kwa sababu ya hao watu nataka wakapate kukombolewa, wacha mimi nife kwa sababu yao ili wakapate kukombolewa. Our salvation comes out of the bloodshed of Jesus. Bwana asifiwe. So we need, that's how salvation was bought at the price of the blood, of which I believe leo hii tukiambiwa none might be ready to bring that salvation through his bloodshed. It's very, very rare. But Yesu Kristo kupitia kwa Mungu, yeye mwenyewe akakubali mwana akafa msalabani ili tukapate kupokea wokovu kupitia kwa damu ya dhamana, damu ya dhamana. Bwana asifiwe. So we should respect our God through our bodies. We should respect our God through maintaining our principles, through maintaining our honesty, through maintaining our integrity before our Lord. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Si kama nimepoteza mtu, tunaambatana pamoja. Good. Nashukuru sana. I'm some few points how one can be able to maintain that of your integrity. I have some point how one can maintain that of your integrity. Point number 1, desire to be holy. Bwana asifiwe. Desire to be holy. Dhamani. Dhamani kuwa mtakatifu. Haiwezi kuja rahisi, but you need to desire it. You need to cultivate. You need to work towards it. Bwana asifiwe. Lazima uitafutilie, lazima uifuatilie ndio ukapata kuwa wewe umaintain utakatifu. 1 Peter chapter 1, 13 and 16. 1 Peter chapter 1 verses 13 and 16. 1 Peter Chapter 1, verses 13 and 16. Si kama tuko hapo? Yes, good. Therefore, with minds that are alert and fully sober, set your hope on the grace to be brought to you when Jesus Christ revealed in his coming. As obedient children, do not conform to the evil desires you had when you lived in ignorance. But just as we had called you is holy, so be holy in all you do. For it is written, be holy because I am holy. Bwana asifiwe. Before we were called, we used to do some characteristics. We used to have some characteristics. We used to experience a lot of yale mambo ambayo tulikuwa tunayapitia, tunayafanya kabla ya kufahamu na huyu Yesu. Lakini baada ya kukutana na wokovu, baada ya kuokoka, kuna yale agano ambaye tuliweka pamoja na Mungu. Baba Mungu, nitakutumikia. Baba Mungu, nitakufuata. Nitasimama katika haki. Sitakuwa nikidanganya. I'll be, you know all the 10 commandments ambao Mungu alituambia ama alitufundisha ili tukapate kuzifuata. Verse 15 inasema, as obedient children do not conform at evil desires you had when you were lived in ignorance. Bwana asifiwe. And before we get salvation, kuna some obedient ignorance we used to do. We used to experience ourselves before we were confirmed to Jesus. But baada ya kuokoka, Biblia inatuhimiza, inatuambia we need to be holy, kwa sababu yule ambaye alituita, our God, our Master is holy. So we have no alternative rather than to join him into that holiness. Bwana asifiwe. So ndugu zanguni, I used to huwa nafikiria kwa moyo wangu, kwa moyo, what can you get that maybe we have a church mate na bado mtu ana experience kadhaa. Of course, yes, challenges are there, changamoto zipo, but you need to desire to be holy. Bwana asifiwe. And I think you need to desire. It won't come to for the sake, but you need to desire and you work for it. It will cost. Sio rahisi. For one to be holy is not easy, but you need to cultivate and you need to desire for it. Bwana asifiwe. Na Mungu ambaye yu mbinguni anatuambia hawezi leta jaribio lile ambayo linazidi imani yako. Bwana asifiwe. He knows me very well. He knows where is my faith. So anajua ile jaribu ambayo litakuja, maybe jaribio langu halitakuwa kama jaribio la mchungaji, kwa sababu he is above that of my level. So my challenge, it won't like the same. So we need to desire, we need to cultivate, and we need to work towards that holiness. Bwana asifiwe. Point number 2. Have your own principles. Bwana asifiwe. Have your own principles. For you to maintain that of your integrity, for you to maintain that of your honesty, you need to have your own principles. Don't be swayed. Don't move with the multitude. Usiwe mtu wa kwenda jinsi na namna watu wengine wanaenda. Kuwa na msimamo wako. Kuwa na mwongozo wako as a family. We understand, we as men, sometimes tunakuanga na familia. Maybe nakuanga na msimamo wangu. My wife anaweza kuwa ananiambia hapana, can we do ABCD? Mwambia, is mzuri umeleta hiyo hoja, lakini can we do ABCD? Okay, even if I can bend to hear and follow kile kitu ambaye amesema, lakini najaribu kukileta karibu iwe na ile msimamo wangu. Hata kama tutafanya vile amesema, lakini iende na ile msimamo wangu. So hiyo haimaanishi kana kwamba nimebend ama nimelean to him, to her. But no, it's good to have that of your principle. Because the moment utakuwa na ile principle, that principle will guide you. Tunakwambia maana kuna mahali inafaa unaingia, kuna mahali haufai uingie. Bwana asifiwe. This is all about your principles. Bwana asifiwe. Titus, tufungulie Tito. Chapter Tito, chapter 2, verses 11 and 12. Titus chapter 2, verses 11 and 12. That's my point number 2. For the grace of God has appeared that offers salvation to all people. Verse 12. It teaches us to say no to ungodliness and the godly passion.
and worldly passion, and to live your self-control, upright and God lives in this present age. Bwana asifiwe. Hebu tubaki hapo kwa hiyo verse 12. It teaches us the moment you receive this Jesus Christ, the moment you get this salvation, sometimes some characteristics you develop, zina develop tu zenyewe. As long as you desire to be holy, as long as you dedicate yourself before God, some of the characteristics they come, zinachipuka tu bila wewe kutamani. It teaches us to say no. Ikiwa dhambi unasema no. Kama ni upendo wa dunia unasema no. It teaches us to say no to ungodliness and the worldly passions. Kuna zile worldly passions of which we are aware of them. But before God, and to live your self-control upright God lives in this present age. Bwana asifiwe. The present age you are living at the moment, it needs God. Huwa anahurumia yule mtu maybe hajafahamu na hajakutana na Mungu, maisha yake jinsi namna anayoichukua, kwa sababu bila Mungu I don't see you would head nowhere, but with this God you will conquer. Bwana asifiwe. As long as you are calm on yourself. Unajua our God is a God of mercy. He calls, anatuita tunaomba, mwanangu njoo, mwanangu njoo. Lakini sisi kwa sababu ya ile ignorance na kiburi chetu sema ai, bado bado naweza jivinjari kwanza, naweza kula raha kwanza. But Mungu anakuambia njoo. His mercy is gracious. Bwana asifiwe. He's on calling you. Hata kama tumetokomea katika dhambi, hata kama tumetumbukia katika dhambi, bado yeye anatuita. Bwana asifiwe. Bado yeye anatudhamini. He still value ourselves. So my brethren, it's good that we might be having our self-control principles to guide before God. This will enable us, this will guide you, and this will exactly will direct you in attaining that of your integrity before your God. We need to say no to God and stick to the principles God gave us after salvation. I understand when we were saved, Mungu akakwambia hizi hivi, mchungaji akakwambia hizi hivi, 10 commands, usiue, usifanye nini. You know, we are aware of them. So maintain that, na utakuwa ume maintain that of your integrity. Point number 3. Make Jesus your best friend. Mfanye huyu Yesu akapate kuwa rafiki yako. John, 1 John chapter 3 verse 1. 1 John chapter 3 verses 1. See what great love the Father has lavished on us, that we should be called children of God. And that is what we are. The reason the world does not know us is that it did not know him. Bwana asifiwe. See what the great love. By the way, tulianza na kusema it's all about love. It's all about the bloodshed. It's all about kujitolea kwa huyu Mungu. Ndiposa tukapate kuitwa wana wa Mungu. But for us to be called children of God, it cost Jesus for the bloodshed. Hiyo nilikuwa nimesema damu ya thamani imwagike. Love is on us so that we can bear that fruit ambaye Bwana Yesu alikuwa ametutia. Fanya huyu Yesu Kristo akapate kuwa rafiki yako. We understand, we are friends. We are friends. We are friends. Who maybe unaweza stukia tu hivi mtu akuamshe kutoka usingizi akwambie Dave Maina rafiki yako ni nani? Unaweza sema maybe yule ambaye mnakuwa naye close sana. Kama ni Munene mnakuwa naye close sana, unaweza sema ni rafiki yangu ni Munene, kwa sababu you used to have most of the time mnaspend pamoja na yeye. But it's a word we need to acknowledge upon yourself. Rafiki yako wa karibu ni yupi? Who is your best friend? Apart from being this of your friend ambaye tunaonana maana hapa, let us take this Jesus as our creator, friend, the greater consultant, rafiki ambaye ni wa karibu. Kabla nikuje kuambia Pastor Julius zile ambazo nayopitia kama mwanaume, kwanza wacha niambie huyu Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
I'm encouraging you, take this Jesus to be your best friend. Before the third person, this Jesus will enable you to go and to maintain that of your integrity. Kwa sababu he's the best. He won't leave you where you are in disgrace. Hata kuachilia. Hata kama utaingia katika shimo, bado hatakushikilia tu. Atasimama pamoja na wewe. Ni sisi tutamsai mzua, tuna negro, tunamwacha huyu Yesu. Lakini huyu Yesu achai tuacha kamwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuchukue Yesu, tumshike ili akapate kuwa rafiki yetu, rafiki wa karibu, rafiki tunayemtazamia. Kabla nikuje kwa ndugu Maina nimwambia ABCD, wacha niambie huyu Yesu, maana yeye ataniaibisha, atasimama pamoja na mimi katika hali na mali. Bwana asifiwe. Point number 4. Point number 4. Create time to be in with God. Create time to be in with God. Colossians chapter 4. Colossians chapter 4 verses 2 and 3. Tenga muda. Weka muda ambaye unakutana pamoja na Mungu wako. Aha. Devote yourself to prayer, being watchful and thankful. Devote yourself to prayer, being prayerful and thankful. Verse 3. And pray for us too, that God may open door for our message, so that we may proclaim the mystery of Christ, for which I am in chains. Bwana asifiwe. Natumaini Paul alikuwa akiandika haya maneno. Anajaribu kuhimiza ili naye pia tukapate, I pray for us, mtuombee tu, for that God may open door for our message, so that we may proclaim the message of Christ, for which I am in chains. Bwana asifiwe. You need to create time. Ensure that you have time with your Creator. Kuna muda ule ambao umetenga unakuwa na ushirika na Mungu wako. Sometimes tunaweza pata maybe niamka asubuhi niende mbele za Mungu dakika 10, 20 nimalize. Maybe the next day naweza kuja kwa maybe ni jioni nikilala, ama the other day. Kwa sababu naweza kufika jioni nimechoka sana nishindwe hata kuomba. Lakini asubuhi tena niamuke. Na asubuhi naweza amuka kama nimechelewa hata nisiombe. So, lakini Biblia inajaribu kutuhimiza, we need to create time to maintain that of integrity with God. We need to create time to be in our God. Bwana asifiwe. Huwa nachukua hiyo mfano ya Waislamu. Waislamu, my wife used to go to Nairobi na anaendanga Isiri. Ananiambianga ikifika kama ni saa 6, kama yule jamaa alikuwa anakuhudumia na imefika saa 6, saa 6 ni saa yao ya kushwari, anakuambia hapana, ningoje hapo mpaka nirudi. Unaona huyu mtu fulani anakuanga na msimamo wake. Ningoje hapo, hawezi kuhudumia maana anajua ile muda wake ameutenga. Ni muda wake ameusaba, anasema this is my new time, my good time, nataka kuwa na Mungu. Christians, tuko na muda tumeitenga ni kwa sababu ya kuwa na Mungu wetu. Bwana asifiwe. Na niona kweli, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tumetenga muda tunakuwa pamoja na wewe Mungu wetu. We need to create time. We need to create time. Kwa sababu if you won't be able to create this of time, we lose. Na tutakuwa tumepoteza. So for us to attain that of integrity, to attain that of integrity before our God, ili tukapate kuwafikia kile kitu ambacho Mungu alikuwa ametuandalia, we need to create time. Kwa sababu most of the time maybe tumekuwa tumecreate kwa sababu ya mambo yetu. Of course sio mbaya. Ni vizuri mtu to manage yourself, sema ukiamka ufanye ABCD, ufanye ABCD, ufanye. Lakini pia I'm challenging one of us this way, this wonderful moment. Ensure that you create time to be in your God. Kwa sababu bila huyu Mungu, huyu yako unaweza kuwa umepanga, unaweza kuwa umepanga bure na ana dissolve kwa sababu he is able. Bwana asifiwe. Yeye yuko na uwezo. Unaweza kuwa unapanga. Of which I understand, huwa tunapanga tunasema Mungu tumepanga ABCD, lakini wewe kwa mapenzi yako yatendeke. Bwana asifiwe. So we need pia to create time to be With our God. Sema hiyo ni wa Mungu, nasoma neno la Mungu, naomba mbele ya Mungu, namshukuru. Si kumuomba tu, pia unamshukuru kwa kile ambacho amekutendea. Pia unamshukuru hata kwa kile ambacho bado hajakutendea. Bwana asifiwe. Ndio sometimes tunasahau, tunashukuru kwa sababu kile ambacho tumepokea. Tunasahau kushukuru hata kama hatujapokea. But we need to be of both sides. Hata kama hatujapokea, I understand, haijakuwa rahisi as our theme says. Lakini we need to appreciate kwa sababu hata kuona tu siku it causes. Bwana asifiwe. Inagharimu mkono wa Mungu kuiona tu siku, kuona tu masaa kama haya imegharimu mkono wa Mungu. Hata kama hujapata ile ambayo ulikuwa unathamania, but God is faithful and God has a purpose of you being at the moment. Bwana asifiwe. Point number 5. Point number 5. Understand your position before God. Understand your position before God. 1 Corinthians chapter 12, verses 4 and 6. 1 Corinthians chapter 4, verses 12 and 6. 1 Corinthians chapter 4, chapter 12, verses 4 and 6. There are different kinds of gifts, but the same Spirit distributes them. There are different kinds of service, but the same Lord. There are different kinds of working, but in all of them and in everyone, it is the same God at work. Bwana asifiwe. Tumepewa talanta tofauti tofauti. Tumepewa vipawa tofauti tofauti. Tumepewa nafasi tofauti tofauti. Lakini kwa hizi nafasi zote mtangulizi wake ni mmoja ambaye ni Mungu. Bwana asifiwe. So it's you to identify. Ni wewe mwenyewe uchukue, utachukua nafasi gani? Kwa sababu Biblia inatuhimiza, inatuambia kwangu, njooni kwangu maana kuna malisho tele. Kazi ni mingi. Kazi ni mingi mbele za Bwana. Watendaji ndio wachache. Bwana asifiwe. Kazi ya Mungu ni mingi, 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 mingi. Lakini watendaji ni wachache. Chukua nafasi. Asubuhi yana nataka kuhimiza, chukua nafasi. Identify your position. Identify your talent. Cultivate it. Come with it. Mungu naye ataona. You need, kabla Mungu, you need to do something. Na Mungu ataona kweli this person is daring to move ahead. Naye ataingilia kati. No one else on earth will be able to play your role with God plan for you. Bwana asifiwe. Ile ambayo Mungu alikuwa amekutengea, hakuna mwanadamu yeyote ataweza kuwa aingilie na akafuata yale ambayo amekuwa ametutekelezea. Bwana asifiwe. And before we were born, before we found ourselves in this earth, God knew us. Mungu alikuwa anatufahamu. Na Mungu alikuwa anajua the moment we'll be in this earth, we'll experience, tutafanya A, B, C, D. Kuna zile purpose ambayo Mungu alikuwa ametuandalia. Akasema mimi ulimwengu nitakuja kufanya hivi. So if I cannot be able to realize kila ambacho Mungu alinitia nisipate kukitekeleza, nikae nikijua hakuna yeyote atakayekuwa atafanya lile ambalo Mungu alikuwa anakusudia nikapata kulifanya. Bwana asifiwe. Not unless we are failing this of our God. But if we don't want to fail this of our God, let us work out of our slumber. Tutulize Mungu, mimi unataka nifanye namna gani? Mungu, ni nini ulileta ulimwengu nikapata kufanya? Hiyo siku itakaporudi, siku ya kiyama, tarumbeta itakapolia, wengi watalia, wengi watakimbia mbele za Mungu. Watasema mimi nafanya, nifanye hii, nikafanya hii, nikafanya hii. Wewe utasema ulifanya nini? I as Wilson, nitakuwa naambia Mungu, mimi ule muda, ile miaka niliishi ulimwengu, nilifanya A, B, C, D. Ama ule muda ambao niliishi katika ulimwengu huu, nilifanya fulani na fulani akaokoka. Ama ule muda ambao niliishi ulimwenguni, nilisaidia fulani na fulani na fulani. Bwana asifiwe. We need to make use good time we have at the moment to bring glory towards this our God. Bwana asifiwe.
So understand your position, work and work for it, maana hiyo ndiyo Mungu alikuwa amekusudia. Na kama ukijua hakuna mwanadamu yeyote, hakuna mtu yeyote anaweza kuja kutekeleza ile ambalo jukumu Mungu alikuitia ili ukapate kuyatekeleza, lakini itabakia kama pengo na utajibu lile pengo wakati Yesu Kristo atakaporudi. Kwa nini hukufanya hii? Na maana alikuleta akakuumba ukapata kulitekeleza, but umeignore, utajibu kwa nini hukufanya. Bwana asifiwe. So my brethren, my brothers and sisters, let us work and ensure that tuulize Mungu, Mungu uliniita nikapata kufanya nini? What am I supposed to do? Mungu akapate kusaidia ili ukapate kumaliza. Last but not least, number point nine, last but not least, point number 6. Serve the Lord. Tumtumikie huyu Mungu. Bwana asifiwe. Let us serve the Lord as long as we are living, as long as we breathe this earth, as long as we move on, let us serve this of our God. Very important, very encouraging. Hata usinihudumie, usifanyie mtu mwingine, lakini hudumia huyu Yesu Kristo. Maana dhamana yake ni kuu kuliko ile ambaye naweza hudumia Baba Kevin ili akapate kunireward. Ile reward Mungu anaweza nipea sio ya ndugu wetu Julius anaweza kunipea. So let us serve this of our God as long as we are living, as long as we breathe in. Bwana asifiwe. Colossians, Ephesians, Waefeso chapter 2 verses 10. Waefeso sura yake ya pili mstari wake wa 10. For we are God, his handwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuangalie hapo point na hiyo, the same verse but B of it. For we are God his handwork, created in Christ Jesus to do good works, which God prepared in advance for us to do. Bwana asifiwe. Which God prepared in advance. It was prepared before. Bwana asifiwe. Hiyo ndio point nataka tupate. That work was prepared before we found ourselves there. Iko imetengwa. So for me is to come and chip in ili kapate kutekeleza. Bwana asifiwe. Wacha tukahudumie huyu Mungu. Kama ni kuimba, muimbie huyu Mungu. As long as you have that opportunity, praise him. Kama ni kusaidia the needy person, as long as you have that opportunity, msaidie. Bwana asifiwe. Kama ni kuabudu, muabudu huyu Mungu to the level of your best. Bwana asifiwe. It was prepared in advance before us. That work was prepared in advance. It's us now to chip in, tukapata kutekeleza kile ambacho Mungu alikuwa ametuahidia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. God designed us to be a difference in your life for helping others. Mungu alikuwa mtanga, amekudesign, amekuumba na amekutuweka na amekuandaa ili ukapate kucheza nafasi fulani, nafasi ambaye ni ya kipekee, ambaye inachezwa na wewe binafsi. Bwana asifiwe. So it's good time, ni wakati mzuri, wakati wa manna. You need to wake up out of our slumber. We need to wake out of our slumber. Tuulize Mungu, what do you want me to do for you? Bwana asifiwe. Mungu, ni nini ambacho uliniumbia ulimwenguni kapate kutekeleza? I understand. Tumeundwa Biblia. That work was prepared in advance before we are there. So it's us now to keep him. Mwambie Mungu, is this what you have prepared for me? Well and good. Now give me wisdom enough how to handle it, how to work towards it. Na Mungu naye ataona mtu wangu amekuwa humble, ametekeleza, fanya A, B, C, D. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nashukuru sana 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 kwa kunipea masikio yenu na muda wenu. Sikuangi mrefu sana. That's how short I am. Lakini nashukuru kwa sababu ya nafasi hiyo na kulisikiza. Acha niite mchungaji at least akapate kuja amalizie na tuombee Maombi yetu ya mwisho. Nashukuru sana. Na Mungu wa amani awabariki na walinde. Thank you very much.
Tusimame, tusimame. Let's stand. Tusimame. Tuwe na our praise and worship. Tuongoze tu hiyo wimbo kwa dakika 2. Haijawahi kuwa rahisi. Then we pray. Thank you, Brother Wilson, for those powerful teachings. Ya integrity, holiness. Bwana yetu asifiwe. Being integral, kuwa complete katika maisha yako ni kitu cha maana sana. Let's just sing that song and then we will pray because Bwana ameweza kutubariki.
Hallelujah. Hallelujah. Fungua moyo wako mwambie Bwana haijakuwa rahisi. Lakini Bwana mkono wako wa kuume umenibeba, umenishikilia, umeniinua. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Haijawa
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
kufika hapa, ni mkono umenibeba. Haijawa
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
kufika hapa, ni mkono haijawa
Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba,
kufika hapa, ni mkono hakika umenibeba,
umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba,
umenibeba, umenibeba we Bwana,
umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba,
umenibeba, umenishika kwa mkono wako,
umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba,
umeniinua, umenilinda Mfalme, hakika umenibeba,
umenibeba, umenibeba, ni mkono wa Mungu umenibeba.
umenibeba,
Inua tu mikono yako mwambie Bwana ni asanti. Mwambie Bwana akusaidie. Help us to be men and women of integrity. Lord, we thank you for your word. Asante kwa neno lako ambao umetufunza siku ya leo. Tuwe watu ambao watakuwa na integrity katika maisha yetu. Help us, Lord. We pray by the power of the Holy Spirit. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu Bwana, utatuwezesha tuwe watu wa kuheshimika. Men and women will be honored because of the principles they stand for, kwa sababu ya kanuni wanazosimamia kwa utukufu wa jina lako. Turuhusu Bwana kupitia kwa nguvu zako tukaweze kuiona, tukaweze kukutumikia, tukawe na kanuni, tukawe watu wa kukupenda, tukawe watu wa kuwa na uhusiano na wewe katika jina la Yesu. Tusaidie nyakati za mwisho kwa utukufu wa jina lako. Bariki kanisa lako, bariki wamama, wazee, vijana na hata watoto katika jina la Yesu. Help us by the power of the Holy Spirit to be the kind of people, tuwe watu ambao ungependa tuwe kwa utukufu wa jina lako. Asanti, asanti kwa neno ambalo tumesikia. Tunaombea ndugu wetu Wilson na jamii yake, ukazidi kumbariki, ukazidi kumuinua kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa neno ambalo umetumia kumtumia kutuletea siku ya leo. Bless us as a church. Na siku hii tunapoendelea na siku hii Bwana, we commit it to your hands, na tunaomba kwa madakika chache ambayo tumebakisha kumaliza ibada hii, let your blessing be together with us. Baraka zako ziandamane nasi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Can the church say amen?
Tupigie Bwana makofi mazuri. Amen, amen.
Join us on our social media platforms, Facebook page and YouTube channel as Housing KAG. God bless you.